Awabariki sana. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin.
Mungu ni mwema, tunamshukuru na sijui bado akili nafikiria mengi, lakini namshukuru Mungu.
Okay.
Yeah.
Katika kesi iliyoendelea leo ya uhaini katika Mahakama Kuu ya Kisutu, mfanyabiashara Jennifer Jovin almaarufu Niffer na Mika Chavala waliokuwa wakikabiliwa na kesi ya uhaini wameachiliwa huru katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu. Wawili hao walikuwa miongoni mwa washtakiwa 22 katika kesi namba 26388 ya mwaka 2025, ambao 20 kati yao walifutiwa mashtaka yao Novemba 25 mwaka huu. Hatua hiyo imefikiwa leo wakati shauri hilo lilipopelekwa mbele ya Hakimu Mkazi Mkuu Aaron Lyamuya kwa ajili ya kutajwa, ambapo wakili wa serikali Titus Aaron alidai shauri hilo lilipelekwa kwa ajili ya kutajwa, lakini DPP kwa mamlaka alionayo chini ya kifungu cha 92(1) cha mwenendo wa mashauri ya jinai CPA hana nia ya kuendelea kuwashtaki washtakiwa wote wawili. Hivyo kwa mamlaka hiyo alionayo chini ya kifungu tajwa ameamua kuwaondolea mashtaka washtakiwa wote wawili, alisema Titus. Baada ya kuelezwa hayo, wakili wa utetezi Peter Kibatala alidai wamesikia na hawana pingamizi katika hilo kwa kuwa ndiyo sheria inavyoelekeza. Hivyo alidai anaiomba mahakama iweze kutamka kwamba washtakiwa wameachiwa. Hakimu Lyamuya aliwaeleza washtakiwa kuwa upande wa mashtaka umewasilisha ombi ya kuwafutia mashtaka chini ya kifungu kilichotajwa. Hivyo mahakama inakubali ombi hilo na kueleza imewaachia huru washtakiwa isipokuwa kama watashikiliwa kwa jambo lingine.
Asante. Asante. Mimi niko vizuri.
Una nini cha kuambia Watanzania?
Ninachoweza kuambia ni kwamba Allah inshallah fastamil hakim. Thank you. God bless you. Thank you. Asanteni sana watu wote walionipigania. Thank you. Mungu awabariki sana. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Mungu awabariki, awaongoze, awazidishie. Thanks to Tanzanians wote walioniombea. Mungu awabariki sana.
Namshukuru Mungu.
Mika, chochote, sema chochote bwana.
Namshukuru Mungu. Nimemaliza. Mungu ni mwema, tunamshukuru na sijui bado akili nafikiria mengi, lakini namshukuru Mungu.
Okay.
Yeah.
Tuko pamoja.
Asante sana. Asante sana kwa Watanzania, asante kwa kila mmoja ambaye alikuwa anatuombea, kutupigania. Mungu awabariki sana. Nashukuru sana.
Asante.
Asante sana. Mzee, tutawasiliana.
Sawa.